MV Tegemeo inaweza ikawasaidia wananchi wa Izumacheli na maeneo yote ya visiwa wakabeba mizigo yao ili walau wakakuza uchumi wao, wakasafirisha mazao, wakasafirisha samaki bila usumbufu. Tumepakia gari 4 na tumekuja hapa vizuri, hatujapata changamoto yoyote. Lakini gharama za kusafiri mnazijua. Kutoka Nkome mpaka hapa ni shilingi ngapi? 800. Sasa lile lidubwana kwa siku moja linatumia lita 200. Lita 200. Gharama za uendeshaji ziko juu. Huduma hii inayotolewa na serikali ni kwa sababu ya upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake, na tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuwahudumia wananchi. Kuwa na chombo hiki kinazunguka kwenye visiwa. Tumetoka kule Nkome, kimekwenda kisiwa cha kwanza cha Izumacheli. Wameshusha watu, wamechukua watu. Tumetoka hapo tumekwenda kisiwa kingine cha Izumacheli. Tumeletwa hapa na baadaye kinarudi tena kwenye huu mzunguko kinapeleka watu Nkome. Serikali inaendelea kuhudumia wananchi wake. Iwe uko nchi kavu utahudumiwa, na iwe upo kisiwani utafanya nini? Utahudumiwa. Hii ndio serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, inayopeleka maendeleo bila kujali mwananchi yuko eneo gani. Wa visiwani anafikiwa na wa nchi kavu anafikiwa. Endeleeni kuunga mkono jitihada za serikali. Lakini nimekuja nimeangalia mradi mwingine, mradi wa elimu. Nimeona hapa shule ya sekondari nzuri, shule ya sekondari ya kisasa kweli kweli. Haya ni maendeleo makubwa ambayo serikali inaleta kwenye maeneo yetu. Sekondari hii itazalisha viongozi wengi watakaotokea hapa Izumacheli. Sekondari hii itazalisha wavuvi wa kisasa watakaoingia kuvua kisasa kwenye ziwa letu. Sekondari hii itazalisha wakulima wazuri. Sekondari hii itazalisha viongozi, itazalisha wenyeviti wa vijiji, itazalisha madiwani. Serikali hii itakuja kutoa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wengi na wanataaluma wengi. Sekondari hii ina thamani kubwa sana. Kupitia viongozi wetu wamepaza sauti yao ya kutosha, na serikali imesikia, imetuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni milioni 209. Mabweni haya yatasaidia watoto wa kike na yatasaidia watoto wa kiume wanaotoka mbali. Lakini kwa watoto wa kike mnafahamu adha ambazo watoto hawa huwa wanakutana nazo. Wako watoto wa kike ambao ndoto zao huwa zinaishia njiani, wakati mwingine kwa sababu ya mazingira magumu ya shule. Anakutana na lijitu sio liaminifu, linampa ujauzito. Kijana ameshapata hela yake, anasema sasa nitaimalizia kwa mabinti, na binti mwenyewe ni mwanafunzi. Kwa bahati nzuri hapa hamna vijana ambao wanahangaika na wanafunzi. Sasa nyie wana Izumacheli mnajua wako watoto wetu ambao walipokwenda kusoma kule Nkome wakaenda wakapanga kwenye mageto, walirudi na ujauzito hapa Izumacheli. Ukweli uongo? Binti wa watu amekwenda kwa ajili ya kutafuta elimu, lakini anarudi hapa akiwa na nini? Na ujauzito. Mbaya zaidi, ujauzito wa kijana mwenyewe amekimbia. Ziko familia nyingi hapa Izumacheli ambazo zimepitia maumivu hayo ya watoto kupewa ujauzito wakiwa hapo shuleni. Leo tumeletewa mabweni ambayo yatawasaidia watoto wa kike wakae hapa ili wasome vizuri, wasikatishe ndoto zao, ili tuzalishe wanataaluma wengi na viongozi wengi hapo baadaye. Tusaidieni watoto wetu wanaofaulu kwenda sekondari, wapelekeni wasome. Lazima wasome. Tuwasaidie watoto hawa wa kike. Leo hii rais wa nchi hii mwanamama hodari, shupavu, mahiri na makini, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa rais kwa sababu wazazi na walezi wake walilea makuzi yake. Leo amekuwa nani? Rais wa nchi hii. Tusaidieni watoto wa kike wasome. Machungu tuliyopitia ya ujauzito kwa watoto wetu Waliopata ujauzito kule Nkome, sasa kupitia mabweni haya yaliyojengwa, iwe ni mwisho kwa watoto wetu kukatishwa ndoto zao hapa Izumacheli. Iwe ni mwisho kwa watoto wetu kuumizwa kisaikolojia hapa Izumacheli. Tupeni taarifa, maana wako vijana akiona sketi ya mtoto wa shule anajidai moyo unaenda mbio. Sasa maelekezo naye hapa Izumacheli, hawa wanafunzi wa hapa wanavaa sketi za rangi gani? Ugorogoro hivi. Sasa wewe kama moyo wako huwa unawatamani wanafunzi, umekaa huku nje ukamwona mwanafunzi wa Izumacheli amepita, moyo wako ukaenda mbio, kimbia ndani kwako, nenda ukaiangalia ile sketi juu mpaka chini, mpaka moyo uwe baridi, utoke huku nje uendelee na maisha yako. Kinyume na hapo utakuwa unatafuta jela.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.